Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Nimekuja hapa kutoa shuhuda moja.
Ehe.
Baada ya kununua vifaa vitakatifu vya hapa kanisani,
Baada ya kupewa vifaa vitakatifu vya maombi, ehe.
vya maombi, maji ya kunywa na ya kuoga, nilienda na maji ya mfuniko mweupe.
Eh. Ehe.
Nilienda nikamwaga ndani kote, nikafagia, nikamaliza, nikasema nipumzike kidogo.
Eh. Eh. Nini kikatokea?
Baada ya hapo kitanda kilikatika pale ninapolala, sukuru zote zilikata.
Yaani kikadondoka chini sasa.
Ndiyo.
Ukajikuta uko chini.
Ndiyo.
Matokeo ya maombi sasa hayo.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya hapo mtoto wangu akanambia, baba, mama anakuja usiku, tunakuchukua tunakupeleka mapolini.
Eh. Eh. Wewe sasa.
Ndiyo.
Eh.
Baada ya hapo ndiyo.
Anayekuambia ni huyu dogo. Ehe.
Baada ya hapo nikaja nikanunua mafuta ya msalaba
Ya mfuniko mwekundu.
ya mfuniko wa njano.
Wa njano, nguzo ya moto.
Ndiyo.
Ehe.
Nikaanza kumpaka huyo mtoto.
Ehe.
Akanambia mama akija wanakaa kwenye ungo, wanaondoka, wanaenda huko Moshi, sehemu zingine Visiga,
Sasa mama wanakujaga kutoka wapi? Na maana unakaa na mtoto bila mama yake,
bila mama yake. Mama yake tuligombana tukaachana tangia mwezi wa 3.
alafu akakuachia mtoto.
Ndiyo, aliondoka na mtoto.
Hai. Eh?
Aliondoka na mtoto akampeleka kwa mama yangu, mimi nikaenda nikamchukua kwa mama.
Eh. Eh. Kwa hiyo ulivyomleta sasa ndo umegundua kwamba anatumikishwa.
Ndio nimegundua anatumikishwa.
Na we ule mpenzi wako kumbe alikuwa mchawi ule.
Ndiyo.
Unafanya kazi gani?
Ni fundi.
Wa nini?
Fundi nondo.
Umezaa na huyu mama watoto wangapi?
Ni mtoto mmoja tu, alitaka kuzaa wa pili, nikamwambia mimi sitaweza.
Yaani ukagoma yani.
Ndiyo.
Kaweka mgomo.
Ndiyo. Ila nikianzisha mahusiano sehemu nyingine, yule mama ananiharibia.
Eh. Yaani ukianzisha tu mahali pengine anakuja anaharibu.
Anaharibu, anasema nyumba.
Yaani mchumba anakutoroka sasa.
Ndiyo, anasema nyumba.
Anakukataa.
Ndiyo, anasema nyumba hii hata kama mwanamke.
Yaani unakataliwa maana yake.
Ndiyo.
Analoga kule unakataliwa.
Ndiyo.
Yaani ukubaliki na mwanamke yoyote.
Ndiyo.
Ili umrudie yeye sasa.
Ndiyo.
Na we umeshagoma.
Na mimi nimeshagoma, sitaki tena kwa yule.
Ukigoma lazima akuelewe. Ndio alikuwa anasafiria huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ase. Kwa hiyo na yeye alikuwa mtaalamu wa kuruka.
Ndiyo anaposema.
Hii naye ni bombadi au ni helikopta? Air Force One.
Sijajua ni
Unaweza kuona mtu ni mtoto lakini ana mambo makubwa sana.
Amen.
I say pole, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Moshi, wilaya ya Rombo.
Wewe ni Mchaga? Wewe ni mtu wa Rombo?
Ndiyo.
Rombo Mashati, Rombo wapi?
Useri Mlembea.
Haya, nenda.